Taasisi ya vijana wachimbaji wadogo Tanzania maarufu kama Tanzania Youth Mining imesema kuwa matumizi ya teknolojia mpya iliyobuniwa na vijana kwa ajili ya kuchimba na kutoa udongo chini ya ardhi yamechangia kwa kiasi kikubwa kuongeza uzalishaji katika sekta ya uchimbaji madini. Katibu Mkuu wa Tanzania Youth Mining Ashraf Omari ametoa maelezo hayo wakati wa maonyesho yanayoendelea katika viwanja vya Bomba Mbili mjini Geita. Omari amesema kuwa mashine iliyoundwa na vijana imekuwa mwarobaini wa changamoto za uchimbaji wa madini na imewezesha wachimbaji kuongeza uzalishaji wao kwa ufanisi zaidi. Naye mwenyekiti wa wachimbaji vijana nchini Hamisi Mohamed amesisitiza umuhimu wa vijana kuachana na mbinu za zamani za uchimbaji na kuelekea kwenye uchimbaji wa kisasa ili kuongeza tija na kuchangia zaidi katika sekta ya madini. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Geita.
Kwa majina naitwa Ashraf Omari, ni katibu mkuu wa vijana wachimbaji wa madini Tanzania, tunajulikana kama Tanzania Youth in Mining. Tuko hapa kwenye banda la maonyesho ambalo liko chini ya taasisi ya serikali au shirika la serikali la stamico kwa maana ya walezi. Kwenye maonyesho haya tumewaletea teknolojia ya vijana au wachimbaji na wadau wa sekta ya madini, ambayo ni teknolojia iliyobuniwa na sisi vijana kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kutoa madongo ama vifurushi kutoka chini ya ardhi au kutoka kwenye mashimo. Tanzania Youth in Mining ni platform ya vijana ambayo inakuisha vijana katika mnyororo mzima wa thamani, kwa maana ya uchimbaji, uchenjuaji, usafirishaji na uuzaji na fursa zozote ambazo zipo kwenye sekta ya madini. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wa nchi hii wananufaika na sekta hii ya madini ili kusudi wawe sehemu ya kuweza kumiliki uchumi wa nchi hii. Kwenye maonyesho haya yamekuwa ni maonyesho mazuri ya saba toka ilipoanzishwa mwaka 2018 kwa lengo la kukuza uchumi na kujifunza teknolojia mbalimbali kwa wadau mbalimbali katika eneo hili la maonyesho haya. Sisi vijana tunakileta pale, ukiangalia kwenye meza yetu pale, kuna hii mashine kama nilivyosema awali, pamoja na mawe yaliyoongezwa thamani kwa maana ya gemstone. Ni vijana kabisa ambao ni wamesomea hivi vitu wakaenda wakapata taaluma hiyo, lakini wameamua kujikita kwenye hii engo ili kuweza kumiliki uchumi na kuwa sehemu ya kipato katika sekta ya madini. Kwanza kabisa na mpongeza mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Madini Anthony Mavunde kwa fursa ambayo amekuja nayo inaitwa MBT, Mining for Brighter Tomorrow. Programu hii ni maalum kwa ajili ya vijana na wanawake, na programu hii ni maalum kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanamiliki leseni kwa urahisi zaidi. Kinachotakiwa, leseni hizi ambazo zipo kwenye nchi ya Tanzania, vijana wengi wamekuwa wakichimba kwenye maeneo ya watu. Ndio maana unakuta vijana wengi wanapoenda kuchimba na wanapofika mwenye leseni kuitumia, wanakuwa vijana wanaondoka kwenye yale maeneo. Lakini Wizara ya Madini imekuja na program inaitwa Mining for Brighter Tomorrow, ijenge kesho yako iliyo angavu kwa lengo la kumiliki leseni. Kinachotakiwa kijana au vijana wajiorganize kadri wanavyofahamiana, wasajili kikundi kupitia CBO kwenye halmashauri zilizopo maeneo yao, wapeleke certificate kwa mkuu wa wilaya aliyopo karibu yao, wapeleke certificate kwa afisa madini aliyopo katika ile eneo, ili waweze kupatiwa leseni kwa urahisi, kwa sababu wao kama kikundi rahisi sana kumiliki leseni kuliko mtu mmoja mmoja. Na hii ndio fursa pekee kwa vijana na slogan ya MBT kupitia vision ya 2030 ambayo ni dira ya Mheshimiwa Waziri wa Madini.
Kwa majina naitwa Hamisi Mohamed, ndio mwenyekiti wa wachimbaji vijana Tanzania, kwa maana ya kundi la vijana wachimbaji, wafanyabiashara madini, watoa huduma kwenye migodi na vijana waongeza thamani. Tuko hapa kuonyesha maonyesho ya teknolojia kwenye upande wa uchimbaji mdogo, kwa maana ya uchimbaji kutokea zama za enzi za zamani mpaka kufikia sasa, ni wapi tumefikia na wapi tumetoka. Miaka ya nyuma kwa maana ya miaka ya 85 kuja mpaka miaka ya 97 kuja miaka ya 2000 kulikuwa kuna matumizi ya teknolojia duni ya utoaji wa Mawe kwenye maduara ya uchimbaji kama hivi, ambapo zilikuwa zikitumika lola, wakiita lola za miti, inakatwa miti yenye engo mbili porini, then wanakuwepo watu wawili giant wenye vifua kwa ajili ya kupandisha ule mzigo wa mawe kutoka kwenye maduara. Lakini kadri teknolojia ilivyokuwa inakuja, walihama kutoka kwenye teknolojia ya miti wakaja kwenye teknolojia ya lola ya chuma. Still ilikuwa ni lola ile ile ambayo ilikuwa haina ufanisi mkubwa, lakini ilikuwa inarahisisha ile namna ya maumivu ya kifua kwa mchimbaji ama mtoa mawe kwenye duara, lakini ule ufanisi wa kutoa mzigo kwa wingi ulikuwa haupo. Kulingana na ukuaji wa teknolojia yetu ya Kitanzania, lakini ubunifu wa vijana wa Kitanzania.
Ila kumbuka sio pikipiki.
Si mbwembwe.
Eh.
Na maana hapa sasa imewashwa, iko neutral, haijaanza kufanya kazi.
Okay.
Ili ifanye kazi, mfumo wake ni kama unaendesha pikipiki.
Okay.
Utashika clutch, utaingiza gia.
Chia gia.
Alafu then unaachia clutch kama hivi, tayari inaanza kuperform.
Okay.
Inaanza kuperform, inatoa mzigo. Kama hapo ikifika inastopishwa, operator anaenda kutegua boya ile. Huyo ni operator atategua boya kwa hivyo, alafu utamwekea neutral, analivuta namna hiyo, anatoa.
Sawa.
Alafu then mfuko una kamba inarudishwa tena duarani, tunawasha kwa ajili ya kuvuta boya jingine. Kwa hiyo.